Mimi kuna siku nitakuja kutoboa kweli? Sikuwa hata nahitaji huku nilipo, nilikuwa nahitaji maisha fulani tu, lakini sikuwa nayo. Nikatakiwa kuolewa. Ndugu zangu si wameelewa, wamelala, mi nikatoroka. Habari yako, kwa majina naitwa AUNTY EZEKIEL au unaweza kuniita Mama Murua. Najua utashangaa leo kwa nini niko hapa au kwa nini niko katika mazingira ya namna hii, lakini kubwa kabisa nataka tu kukujulisha wewe ambaye unaniangalia nao, hiki kipindi kitakuwa ni kipindi bora sana kwako na kitakufaa wewe ambaye unaniangalia hapa. Make sure tu huachi kuniangalia. Karibu, ni kipindi chetu kinaenda kwa jina la Maisha na Murua. Maisha na Murua yamefanya nini? Yamekuwaje? Imekuwaje? Na kwa nini Maisha na Murua? Usiwe unaacha kuangalia hichi kipindi ili uendelee kujifunza vingi sana kutoka kwangu, kwani na imani kuna vijana ambao wamekaa pale leo, ukiangalia humu unaweza ukapata hata pointi mbili tu ambazo zinakusababisha wewe kuweza kuingiza kipato chako. Lakini ukiacha hivyo, kuna yule mama wa nyumbani ambaye anafanya kazi zake ndogo ndogo na hajui kutunza pesa yake. Basi sisi tutakuelekeza jinsi gani unaweza kutunza pesa yako na ikawa kubwa kabisa. Ukiacha yote, kuna vijana ambao wako tu, mwingine anapiga debe, mwingine anafanya hivi, unakuta ni watu ambao wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, na unajiuliza nawezaje kuitunza hii pesa yangu ili iweze kutimia, niweze kufanya jambo langu la msingi kabisa, labda kununua bodaboda au sijui kujenga ama kufanya kitu. Yani kipindi cha Maisha na Murua tutakuelekeza na tutaenda moja kwa moja sisi na wewe mpaka kwenye kile unachokifanya kwa kusaidiana. Tunasaidianaje? Karibu sana. Najua utakuwa umejiuliza sana kwamba kwa nini nakwambia Maisha na Murua wanaweza kukusaidia na kufika kwenye ndoto zako, au ukaona kwamba ni kitu ambacho hawa bwana wanacheza kweli, ndoto zangu wanazijua hawa. Lakini naweza kukuelezea kihistoria kifupi sana ambacho kinanihusu mimi mwenyewe, ili angalau uwe na imani kwamba hiki ninachokiongea basi siku moja kinawezekana. Unajua, kikubwa zaidi ambacho tumepoteza vijana, wamama, wakaka ni imani ya kusema kwamba naweza kufika kwenye hii ndoto ninayoitaka. Ukiacha imani ambayo unatakiwa kuwa nayo, lakini je, baada ya imani unajiwekezea vipi ili kufika hayo malengo yako? Ndio maana nakwambia Maisha na Murua tuko hapa kwa ajili ya kukuambia wewe kijana, dada, mama, mtoto ambaye umeshafika umri wa kujitunzia vitu vyako, kukusaidia wewe. Twende moja kwa moja nikakuelezee vichangamoto vidogo sana ambavyo nimewahi kupitia kwenye maisha yangu, hadi nikakaa nikajiuliza, nikasema hivi, mimi kuna siku nitakuja kutoboa kweli? Kuna siku nitakuja kuwa hata katika watu na mimi ni mtu? Nikisema hivyo namaanisha sikuwa hata nahitaji huku nilipo, nilikuwa nahitaji maisha fulani tu, lakini sikuwa nayo. Kipindi ambacho namaliza shule, nikisema shule namaanisha darasa la 7, nilikuwa naishi sehemu wanaita Kisarawe. Kisarawe kule bwana, kipindi hicho ilikuwa kama ni kijiji hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu fulani ndogo sana. Kwa hiyo mnajuana, mnatembeleana, mnakuwa kama family. Kijijini nadhani mnajua watu wanavyoishi. Kwa hiyo nikiwa kwenye maisha yale ya Kisarawe ndo nimeenda kule baada ya babangu kupata matatizo. Hiyo ni story nyingine, nitakuja siku nyingine. Nikawa nimepelekwa Kisarawe, nikaanza darasa la 6 kuelekea la 7. Kwa hiyo nikajikuta nimemaliza shule kule Kisarawe huko. Baada ya kumaliza shule bwana, unajua tena zamani, kwa sababu mambo ya kijijini yalikuwa sijui niseme, yani ndio ilikuwa kama mila, sijui desturi, nikatakiwa kuolewa. Nimemaliza darasa la 7 hapo, nimetakiwa kuolewa. Mimi nikasema hapana, mimi sihitaji kuolewa saa hizi, nataka kusoma, sijui nini na nini. Wazazi wangu actually ni shangazi, sijui mababu, nani hao, wakawa wananiambia ni lazima uolewe, yani hakuna jinsi, ni lazima uolewe. Huku na huku, afu yule mchumba akawa amening'ang'ania sana. Yani ushawahi kuona maisha yenu ni magumu, kwa hiyo yule mchumba akija, yani anafanya vitu ambavyo nyumbani huna wa kumconvince kwamba bwana, hapana, sitaki. Picha linaanza, ilikuwa katika hicho kijiji kuna duka moja kubwa sana ambalo ni kama supermarket. Pale kwenye hilo duka tuliwekewa bili Yaani mimi na familia yangu tukienda hapo tunakula bure, tunachukua vitu bure. Kwa hiyo mimi nikifika hapo ni mayai mama, manini, sijui unanielewa. Kwa hiyo kipindi cha miaka hiyo kijijini ni vitu vikubwa sana hivyo. Vikawa vile vitu vinawaconvince pia ndugu zangu, akawa mara ameenda amesawazisha nyumba, amejenga jenga pale nini. Kwa hiyo kuna vitu vikafanyika vya haraka haraka kiasi kwamba ikaonekana niolewe. Huku na huku mimi ile hali sikuitaka kabisa. Lakini nafanyaje sasa? Inabidi tu niolewe. Basi nikakaa siku hiyo nikasema hapana. Mimi hii hali kama sitaki basi inabidi nipambane nayo na nijue nafanyaje. Nikapanga dili na rafiki yangu mmoja. Hiyo siku yule mchumba sasa amekuja, wamefanya mambo ya mahari, wakanichumbia pale. Huyo mchumba wangu alikuwa Msukuma. Kwa hiyo Wasukuma ukiwa na mwanamke ambaye kidogo, mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa rangi yangu kama nyeupe nyeupe. Sawa. Kwa hiyo nilivyokuwa kama nina rangi rangi, kwa hiyo hela zangu zikaongezeka za kutolewa mahari. Kwa hiyo pesa zikatolewa nyingi. Basi nikachumbiwa pale nini nini, hiyo siku nikafunikwa kanga, yaani kama watu wanavyochumbiwa. Yule mchumba akaniacha pale akaondoka, sisi sijaolewa bado. Asubuhi baada ya shughuli, ndugu zangu si wamelewa wamelala, mimi nikatoroka.